Wakenya najua muko vile mnajua ni Ghetto President Gaucho, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Watu wamenisumbua na simu sana juu ya Raila Amolo Odinga na President Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nataka kusema hivi, iko kitu ilinikera na najua iliudhi watu wengi ambayo wanasupport Raila, na iko wale wameshindwa kusema, lakini mimi nasema, mimi sasema kama Gaucho, maoni yangu si maoni ya party. Mimi kama Gaucho, mwanasoja wa Raila, mimi nasema hivi. Juzi niliona President Uhuru Muigai Kenyatta akienda kuchukua Raila kwake, akidrive usiku tena wakaenda asubuhi kuangalia mamradi. Mimi bwana, mimi sitaki kujifanya, na sisi hatutaki wanafuasi wetu wakuwe wanafanyiwa PR ya ujinga ya upuzi. Sasa hii watu wanaumia, vijana wana kazi, wasichana wale wanafanya biashara zao wafanyiki, vijana wana kitu ya kufanya. Kenya imesimama, watu wako na njaa, watu hawana kitu ya kukula, kazi zimeharibika. Alafu mtu anakuja kufanya PR na Raila Amolo Odinga ili ashikishe Raila Odinga handball. Hatutaki baba Raila Odinga mtu amfanyie ile kitu Kibaki alifanyia yeye 2000 and tukienda election ya 2013 akimchukua waende Mau Forest, alafu yeye anarudi State House kuapisha majaji, anajifanya ko busy. Sasa hii President Uhuru Kenyatta amejua amemess na country, anataka pake matope Raila Odinga. Hatutakubali kama wafuasi wa Raila, hatutakubali hiyo PR. Fanya na Mudavadi, fanya na Wetangula, fanya na Gideon, fanya na nani na Mudavadi. Wewe mwenyewe juzi Ruto nani amesema live live Mudavadi na Gideon Moi ya kwamba mko kwa ile chama inaitwa sijui Super Alliance ambayo iko na Jubilee, iko na Mudavadi, iko na Gideon, iko na Wetangula na iko na Jubilee. Jubilee party leader wake tunajua ni President Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa nini ukitaka kukagua mradi au kuchukua wenzako ambao mko nayo kwa Alliance? Kwa sababu hii Alliance haina Raila. Raila Odinga pia sio deputy president wako. Kwa nini hukuchukua Gideon? Kwa nini hukuchukua Kalonzo? Kwa nini hukuchukua Wetangula? Kwani Wetangula hawana sura ya kuangalia maendeleo? Mudavadi hana sura ya kuangalia barabara ikijengwa. Gideon Moi hana kichwa ya kuangalia nini na kuonyesha vile kazi inafaa ifanywe. Msifanye na Raila Odinga PR. Na mimi nasema hivi, naomba mama wetu Mama Ida Odinga, mama katae watu wanakuja kuona baba. Baba saa hii ni mgonjwa, bado hajafeel poa. Nilisikia uchungu baba akiongea kama ni kama analazimishwa. Mimi nasema hivi, Mama Ida kataa. Mtu yote amekuja kuona baba kutoka Kenya hii, usikubali. Sisi wafuasi kama wamekuja na nguvu, utupigie firimbi, tutakuja kwa hiyo gate. Ule tumekubali akuja aone baba, tuko na watu tatu. Joe Biden, the current president wa United States, akikuja fungua. Barack Obama tumeruhusu yeye pia anaweza kuja kuona baba. Bibi ya Magufuli Juni Mjane tumekubali yeye akuja aone nini. Hao watu wengine wote wafungie wasifanye PR. Kwa nini kama si PR? Kwa nini hakuchukua wakina Mudavadi ili Wakenya waone ya kwamba Raila Odinga ni part ya ujinga ambayo imefanyika Kenya hii ya kufungia watu na wana kitu ya kukula. Wakenya waone ya kwamba Raila Odinga ni part ya pesa ya corona ambayo ilikulwa. Wakenya waone ya kwamba Raila Odinga ni part ya hiyo ujinga na fitina ambayo imekuwa Kenya hii. My friend, mimi nawaomba wafuasi wetu wa ODM tusitusiane na wafuasi wa Ruto. Tukae silent, apige hizo PR, but tukueni ridho na tukue na standby, tujipange hata sisi, kwa sababu hii ni PR. Nilisikia uchungu kama baba Raila Odinga analazimishwa kuangalia mradi, na juzi wameshatutangazia kwamba yeye ni party alliance ya Super Alliance ambayo ODM hawako ndani. Mimi nasema mahindi yangu ya kwamba Wakenya msikuwe wajinga, msikuwe wajinga kabisa. Baba ni baba ambaye anakuanga na huruma, ukimuita hata ukimkosea atakubali. Sisi wafuasi wake, lakini tuko gangari. Sisi tumekaa tunaangalia, hatutatusi wafuasi wa Ruto na hatutatusi wafuasi wa Mukhisa Kituyi na hatutatusi wafuasi wa nani wa Keith Kibwana na hatutatusi wafuasi wa Charity Ngilu. Sisi tukue tunyamaze, tuone PR yao. Hata kama watu wanakuanga wajinga, hatuwezi kuwa wajinga kila siku. Kibaki alifanya the same same thing, akaleta Uhuru na Ruto. Wewe pia unataka hiyo kugonganisha Raila Odinga na Wakenya, na Wakenya wengi wanakuanga waamini Raila Odinga. Bado Wakenya wanajua ya kwamba ilikuwa ni PR kwa sababu mlifikiria Raila Odinga atasoma eti watu waende maandamano. Sisi tunasema hivi vijana, kama tutaungana without kuangalia tribe, tutaumia, njaa itatuua kwa nyumba, mtakufa bila kufanya nini. Tutokeni nje, tupange, tukatae hii ukora na PR na nini.
Kama president alienda kuangalia barabara, president alienda kuangalia barabara na soko pale Luna Park. Saa hii hata hizo gari inataka kuingizwa nini? Kwa sababu saa hii watu wako na njaa, magari kimbii. Mimi naomba Mama Ida Odinga, mtu yeyote akikuja nataka baba, katae, kataa kabisa, mtu asikuje kufanya PR na baba. Tuko na Mudavadi, tuko na Wetangula, tuko na Gideon, tuko na Kalonzo Musyoka. Waende waangalie mradi za Kenya. Na tunajua Kalonzo anakuanga mzuri kufungua jela. Waende wamchukue waangalie naye mradi. Raila muache apumzike, Baba Rosemary amepigana ya kutosha, arelax, apone, then atatuambia mali tunaenda. Si eti kufanya PR na kumweka kwa TV eti watu wanaona Kenya iko sawa. Tunajua kama wafuasi wa Raila Odinga, tunajua hatuko sawa. Kama mnaogopa kumwambia, tunaambia Mr. President sisi hatuko sawa na wafuasi hatuna imani na ye wewe. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.